Ua la Yanga katikati ya mashabiki wa Young Africans siku hii ya leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Kwa mara nyingine tena alama 6 baada ya uwanja kuzinduliwa rasmi. Nianze na ua, au sio? Mmenipa ruhusa.
Anza na ua.
Lina mambo vipi?
Ah, niko poa. Pablo, you cannot measure the happiness I am. I'm with it. I'm so happy. Young Africans, a big team. When you talk about the greatest team in Africa, you cannot miss mentioning Yanga.
Wengine wanasema ukilewa ndo Kiingereza kinakuja, lakini wewe Yanga akishinda Kiingereza kina flow.
Yeah, me, I do not take alcohol. Yanga is there to caress me. So anyway, when it's, our team gets good results, I should speak English, obvious. Soon we are just coming to welcome Al Ahly. There is no any supporter can speak with those Al Ahly English. So I will assist them to welcome them at Mkapa, at airport. I will go to welcome them from the airport and at the stadium.
So far kwa dakika 90 kwa upande wako zina maana gani hasa? Hafizi Konkoni nafasi ambazo ametengenezewa na zingine ametengeza mwenyewe ameshindwa kuzitumia.
What I can say, Hafiz Konkoni, he has not did a great job as I was expecting, because as a striker you should offer the good things which are good. Ni nafasi nyingi amepoteza. Kwa hiyo all I can say, bado pale Young Africans striker ni swala la muhimu sana, we should consider it. Hafiz Konkoni amepewa nafasi, maybe I can say he does not have match fitness kwa sababu hapewi muda sana sana, but all I can say, I still hope in him, but I should increase the efforts. Yanga is a big club.
Kwa tunavyoongea upo na mpinzani wa Simba Sports Club. Wiki ijayo mtakuwa hapa Simba dhidi ya Yanga. Mchezo kwa upande wako unautazamia vipi? Michezo miwili ya mwisho yote umepoteza dhidi ya Robertinho, Mr Objective.
Ah, huyo Mr. So I'm going to see the battle for a Brazilian and Argentina. Ili battle nalitamani kweli kweli and I hope tulipoteleza hatutoteleza tena. Mimi siamini kama Young Africans leo hii tuna yao ana assist 4. Leo hii tuna Max maskini tulimleta afanye kazi ya winga kuziba pengo la Tike. Sasa hivi anatufanyia kazi ya viungo ambavyo Faisal ilibidi afanye. Kwa hiyo ametupa extra notes, I can say, ametupa vitu vya ziada. Leo hii tuna wachezaji kama Aucho leo hajacheza, ana kadi, mwalimu amemtunza. Nawapa kodi nyie, amemtunza. Kwa hiyo mtaenda kukutana naye hapa tarehe 5. Kwa hiyo hopeful we gonna win.
Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh bwana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Boli umelionaje?
Boli nimeliona leo, nilitarajia nitakuja kuona mpira mzuri sana lakini nimekuja kuona mpira wa kawaida. Kwa sababu Singida kipindi cha kwanza hawakucheza ule mpira ambao tulikuwa tunatarajia Singida watacheza mpira. Unajua Singida wana timu nzuri, Singida wana wachezaji wazuri, Singida wana viungo wazuri. Umeona leo hii nimekuja kuona mchezo uliocheza Singida ni mchezo amecheza ni sijui ni under pressure, yani nashindwa kuelewa kwa sababu kipindi cha kwanza wamecheza mchezo ambao ni chini ya kiwango cha Singida Fountain Gate ninayoifahamu mimi. Kipindi cha pili ndo nimekuja kuona Singida wamefunga booster, wameweza kuwazuia Yanga pale mbele. Unajua leo walikuwa wamefocus kumzuia mtu mmoja labda ni Aziz Ki, lakini cha ushangaza na Max Nzengeli amekuja kuibukia huku na kuweza kushinda. Walishindwa kufocus na wachezaji wote watatu ambao najua kabisa Yanga kuna wachezaji watatu ambao wana uwezo mzuri na wana hatari. Ukimzungumzia Max Nzengeli, ukimzungumzia Aziz Ki na Pacome, ni wachezaji wakikaa pale mbele, ni wachezaji wanaoshirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo wachezaji muda wote wanaweza kukubadilishia matokeo. Sababu Yanga sasa hivi hawana striker na ndio maana wanategemea sana watu kama hao. Kwa hiyo ukishindwa kuwazuia wachezaji hao watatu, Yanga wanaweza kukuadhibu katika sehemu kama hizo. Na ndio kitu Singida ambacho leo wameweza kuteleza, wameweza kufungwa.
Kuna ukweli wowote kwamba Singida Big Stars anamwachia sana Yanga kwa sababu ni kama mtoto kwake katika haya mambo ya makampuni?
Ya, iko wazi kabisa kwa sababu ni vitu ambavyo wao wenyewe wanavionesha na vinaonekana. Kwa sababu Singida Fountain Gate aliyecheza na Simba sio huyu. Singida si tumepata naye tabu, dakika 80 ndio tunapata goli. Tulitegemea kwamba mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini bado tutaamini na vitu vipo vinaonekana. Kwa nini leo hii umemweka mchezaji kama kapteni Gadiel Michael Mbaga yuko benchi, haumwi? Beno Kakolanya yupo, haumwi. Kwa nini? Wanatuaminisha wao na vitu tunaviona.
Una lipi la kusema kuelekea mchezo ujao? Hiki sio kipimo tosha kwa Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba?
Bado hiki sio kipimo kwa sababu sisi tuna asilimia 90 ya kumfunga kwa sababu sisi msimu huu ndo mabingwa.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba?
Wana Simba, neno langu la mwisho kwamba tusiwahofie watani na tarehe 5 tuje kuwakanda kama tunavyowakandaga. Robertinho ana ile mbinu yake.
Ya siri. Wakiona mchezo umebadilika huwa anafanya vitu vyake vya ajabu. Tuseme si yule ana vitu gani vile, anaingiza mchezaji ambao si mashabiki hatumuhitaji, lakini anamuingiza ndo anabadilisha matokeo. Kwa hiyo wana Simba wote tarehe 5 tuje uwanjani tuone namna tunavyopata pointi 3 kwa mara ya kwanza kwa mtani, na tunasubiria pointi 3 za msimu huu tuzichukue tena kwa mtani.
Umesikia?
Sikia, huwezi kuniambia una Putin pale. Kwanza Putin ni gaidi, huwezi kuniambia una kiungo punda. Ukategemea utapata matokeo. Yaani wachezaji wanaitwa nickname hata zina suggest yaliomo. Nickname zenyewe ovyo. Sasa unanitegemea utapata matokeo kweli? Mimi nije pale tuna map Max Aziz Ki Pacome. You see it collide. Tuna daktari. Yaani akifika mpira na utibu tunamwaga maji. Anamwaga maji tu yeye Rumalisa. Kwa hiyo even the names msio mnawaita hivyo wachezaji wengine maskini mnasababisha wanakosa matokeo. Mimi hopeful, you will come to ask me, you the presenter of Manara, if you want to score the goal. Mimi nimeahidi hii ahadi yangu ya mwisho na garagara pale hapo. Wakifunga Simba na garagara pale, wakitufunga mnitafute.
Utakutafuta. Asante sana.